Majina yangu mazuri ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Bashir Yakub. Leo tena tupo kwenye sheria. Kama kawaida yetu, unajua kwamba tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali vya sheria vingi vizuri, masuala ya ardhi, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa, masuala ya watoto, masuala ya makampuni, masuala yote ya sheria, masuala ya jinai, dhamana polisi, dhamana mahakamani, mambo mbalimbali kuhusu kubaka, kuhusu nini, vitu vingi sana tumekuwa tukijadili hapa kuhusiana na masuala ya sheria. Na leo tunayo tena mada nyingine nzuri kwa ajili yako. Vipindi vyetu sisi tunajadili mambo ya kijamii, yale ambayo yanakugusa wewe na kukuelekeza ni kitu gani cha kufanya ikiwa una tatizo hilo. Leo tunayo mada nyingine nzuri ambayo tunaelezea hizi ajali za mabasi. Tumekuwa tukisikia miaka mingi, miaka nenda rudi, ajali kila siku, mabasi, ajali, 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 watu wanakufa, watu wanapata ulemavu, watu wanapata maumivu, watu wanapoteza viungo, watu wanapoteza mizigo, watu wanapata hasara. Mambo mbalimbali yamekuwa yakitokea katika hizi ajali. Sasa tunataka kukuambia kwamba kwa ajali hizi ambazo zinatokea, umeumia, umepata majeraha, umekatika mkono, umekatika mguu, umepata majeraha ya aina yote yale, una haki ya kulipwa. Una haki ya kulipwa kutokana na majeraha ambayo umeyapata. Ndio kitu ambacho tutakuwa tunakielezea leo. Tutakuwa tunakuelezea namna gani unaweza ukalipwa na nani ambaye ana mamlaka ya kukulipa kutokana na hiyo ajali ambayo umepata na maumivu ambayo umeyapata. Kwa Tanzania ama niseme Afrika kwa ujumla, kumekuwa kuna kasumba sana. Ajali ikishakwisha, mtu akatoka salama, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Akishamshukuru Mwenyezi Mungu, biashara yake imeishia hapo. Haendi kudai fidia kutokana na yale maumivu ambayo ameyapata. Amekatika mkono, amekatika mguu, mgongo, hawezi tena kutembea, amefiwa na ndugu, ndugu yule alikuwa ni tegemezi, unakuta alikuwa ni baba wa familia, mama wa familia, ndiye anaisha familia yake, lakini haendi kudai fidia yoyote. Kwa nini watu wamekuwa na utamaduni huu? Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wazungu wanapenda sana kufungua makampuni ya insurance Afrika. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu Afrika watu hawayashughulishi makampuni ya bima. Hawayashughulishi makampuni ya bima. Kwamba sehemu ambako unaweza ukapata faida kubwa kwenye bima ni Afrika, tofauti na Ulaya. Ulaya kila kitu lazima bima ikulipe. Kila kitu lazima. Hakuna mtu Ulaya anaweza akapata ajali katika mkono, akaumia mkono, akafiwa na ndugu asiende kudai kulipwa. Lakini hapa Afrika ni maisha yetu ya kawaida. Basi napata ajali, watu wanakufa, watu wanapoteza viungo, wanapata ulemavu wa maisha wa kudumu, mizigo inapotea, biashara zinakufa, mtu alikuwa na mizigo yake, biashara zote zinakufa, lakini haendi kudai fidia kwenye ambapo panahusika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakuwa tunakueleza leo kwamba unaweza ukafanya nini ili kuweza kudai fidia pale ambapo unakuwa umepata ajali kwenye mabasi. Kimsingi tumetumia mabasi kama case study ama kama mfano, lakini tunaongelea ajali zote za magari barabarani. Gari imekuumiza barabarani kwa namna yote ile, kwa namna yote ile unastahili kulipwa fidia kwa sababu sheria ndivyo inavyosema na utaratibu wa kulipwa fidia upo. Msikilize wakili msomi mwandamizi kwa makini sana aweze kuelezea jambo hili zuri kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu yako ambaye amepata madhara haya, kwa ajili ya jirani yako na mtu mwingine yote, jamaa na rafiki ambaye ameshakumbwa na madhara. Lakini pia hata wewe ambaye umekaa hapo hujui ni lini ajali itakutokea, kwa sababu ajali inakuja kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa vizuri ukasikiliza wakili msomi mwandamizi anakuambia nini kuhusiana na hatua gani unaweza ukazichukua pindi ambapo unakuwa umepatwa na masahibu haya. Haya, mada yetu kama inavyosema kwa ubaoni, tunasema ajali za mabasi, utaratibu wa malipo kwa wanaopata majeraha, kuumia ama kufiwa na ndugu. Ajali za mabasi, utaratibu wa malipo kwa wanaopata majeraha, kuumia ama kufiwa na ndugu. Kitu cha kwanza nataka nikueleze moja kwa moja hapa. Ajali imetokea, basi limeanguka, umepata majeraha, umeumia, umefiwa na ndugu. Kitu cha kwanza ili uweze kulipwa, hakikisha una vitu vifuatavyo ambavyo nitavieleza. Hakikisha una vitu vifuatavyo ambavyo nitavieleza ili uweze kupata malipo. Basi imetokea ajali, ndugu yako amekufa, wewe mwenyewe umeumia, umepata majeraha, umepata ulemavu, kwa namna yote ile umeathirika na hiyo ajali, unatakiwa kulipwa. Hakikisha una vitu vifuatavyo ili uweze kupata malipo kutokana na hiyo ajali. Kitu cha kwanza, tiketi yako.
Hakikisha kwamba una tiketi yako. Watu wengi sana wamekuwa hizi tiketi wengine hawazichukulii kama ni kitu cha msingi sana. Hakikisha una tiketi, kwa sababu tiketi ndio ushahidi wa kuja kudhibitisha kwamba wewe ulisafiri na hilo basi, kwa sababu unajua linapokuja swala la malipo, kuna watu wanaweza wakajiingiza katika ile ajali ili waweze kujipatia malipo na hizo fedha pengine za bure kwao. Lakini kitu ambacho kitakutofautisha na wale ambao wanajiingiza ni tiketi. Kwa hiyo hakikisha muda wote una tiketi yako, na pale ambapo unakuwa unakata tiketi, hakikisha tiketi yako unahifadhi. Usijali tu kwamba nimepata kiti nimesafiri bila kuwa umekabidhiwa tiketi. Hakikisha una tiketi yako, kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho utakiwa ujiandae nacho pale ambapo unatakiwa uweze kulipwa. Lakini inaweza ikawa imepotea kwenye ajali, Inaweza ikawa imepotea kwenye ajali. Ajali imetokea, tiketi ulikuwa nayo lakini imepotea. Sio shida sana. Kuna vitu vingine vya kudhibitisha kwamba ulisafiri. Moja ya kitu ambacho kinadhibitisha kwamba ulisafiri ni orodha ya waliosafiri, ile register waliosafiri. Ndio maana tiketi zinapotolewa lazima kwa mujibu wa sheria, watu wenye mabasi, wale watu wote waliosafiri ni lazima wao wawekwe kwenye kitabu cha watu waliosafiri. Kwa hiyo hata kama tiketi imepotea, kitabu cha waliosafiri kinaweza kaonesha kwamba wewe ulikuwa katika watu ambao wamesafiri. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana, ajali imetokea, umeumia na umelazwa hospitalini. Hakikisha pale hospitalini unapokuwa umepata nafuu, umetoka pale umepata cheti cha matibabu. Usiache cheti cha matibabu. Hicho ni kiambatanisho cha pili ambacho utakuwa nacho kuhakikisha kwamba unaweza kufuatilia malipo. Kitu cha kwanza tumesema hakikisha una tiketi yako. Kitu cha pili, hakikisha unapata cheti cha matibabu. Ajali imetokea, umepelekwa hospitalini, umetibiwa, umepona ama hujapona, hakikisha kwamba unapata cheti cha matibabu. Hiki ni kiambatanisho muhimu mno kuweza kuonyesha, kwa sababu hiki kwanza ndicho kinachoonyesha kwa kiwango gani uliweza kuathirika. Kama ni maumivu uliyapata, kama ulipata maumivu ya mgongo, maumivu ya ndani ya viungo, vyote hivyo vitakuwa kwenye cheti cha matibabu. Kwa hiyo hicho ni kiambatanisho cha pili ambacho ni muhimu sana, lazima uwe nacho ili kiweze kukusaidia kuweza kudai madai pale ambapo umepata ajali. Mada tunaongelea nini? Tunaongelea kulipwa unapopata ajali kwenye mabasi, kulipwa fidia pale ambapo unapata ajali kwenye mabasi na ukawa umeumia. Kitu cha tatu, kiambatanisho cha muhimu sana, risiti za gharama ulizoingia pale hospitalini. Unapokuwa umelazwa, kuna matibabu na kuna gharama mbalimbali ambazo unakuwa unalipia. Gharama zote, sio matibabu peke yake, chakula, nini, kila kitu ambacho unakuwa unalipia. Hakikisha zile risiti, dawa unanunua, wanakupa risiti. Hospitalini hakikisha wanakupa risiti zile dawa ambazo unanunua. Kwa sababu gani? Utakuja kuziambatanisha katika vile vitu ambavyo utakuwa unadai kama fidia baada ya kuwa umepata ajali katika ajali hizi za mabasi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumesema risiti, kitu cha pili tiketi yako ya kusafiria, kitu cha pili tukasema ni cheti cha matibabu, kitu cha tatu tukasema ni gharama za hospitali, risiti za gharama za hospitali zile ambazo unakuwa nazo. Kitu cha tatu ni police form namba 3, wengi wenu huwa mnaita PF3. Ya, niandika hapa. Police form namba 3. Hii police form namba 3 ni fomu ambayo inaelezea namna ambavyo umeumia. Ni fomu ambayo inaelezea namna ambavyo umeumia, namna ambavyo polisi wamekuona ukiwa umeumia. Kwa hiyo hii inapatikana wapi? Inapatikana polisi. Unapokuwa umepata ajali, lazima polisi wakupatie hii fomu. Hata kama wakati unapelekwa hospitali haukupitishwa polisi, lakini unapokuwa umeshalazwa pale hospitalini, lazima uhakikishe hii fomu unaidai. Ukiwaambia polisi kuhusiana na hiyo ajali, wanakuandikia hii fomu, wala hawana shida. Madhali wamethibitisha kwamba ulikuwa katika hiyo ajali, watakuandikia hiyo fomu, hata kama wakati wa kwanza wakati unapokuwa unapelekwa hospitalini hukupitia polisi. Kuna utaratibu wa kudhibitisha kwamba ulikuwa kwenye hiyo ajali, polisi wataweza kukupatia hiyo fomu. Kitu cha tano ni police form namba 90. Police form namba 90 hii huwa inaelezea maelezo ya ajali. Pale ajali yote inapotokea huwa unaona traffic anakuja ama askari wanakuja. Wanapokuja pale huwa wanakuja kuangalia mazingira mazima ya ajali ambavyo imetokea. Baada ya hapo huwa wanakwenda kujaza hii police form namba 90. Sasa wakishajaza ile form, wewe pia unatakiwa uipate. Uipate. Ukienda kituo cha polisi sehemu ambapo ajali ile iliripotiwa, kwa sababu kila ajali ina kituo chake cha polisi inakoripotiwa. Ukiwaambia kwamba nataka kwenda kudai fidia ya malipo ya kuumia kwenye hiyo gari, kwa hiyo naomba mnipatie form namba 90, watakupatia hiyo form namba 90. Ni haki yako, unaipata na kutakuwa hakuna shida. Tunaongelea nini? Tunaongelea kwamba vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufanya madai ama uweze kudai fidia kutokana na ajali ambayo umeipata, hasa kwenye mabasi. Mabasi yamekuwa yakisababisha sana ajali, watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanapoteza viungo, lakini watu hawaendi kudai fidia. Hata wale ambao wamefiwa na ndugu, unatakiwa ukadai fidia, na hivi ndivyo vielelezo ambavyo unatakiwa uwe nazo. Kwa hiyo kielezo cha tano tumesema ni police form namba 90 ambayo ni maelezo ya ajali. Namba 6 kuna police form namba 115.
Police form namba 115. Hii inakuwa inatoa maelezo ya mwisho kuhusiana na ajali. Police form namba 90 inakuwa inatoa maelezo ya ajali ya awali ilivyotokea. Sasa baada ya kila kitu kuwa kimefanyika, mtuhumiwa, dereva labda amefikishwa pale polisi, ametoa maelezo, amefikishwa mahakamani. Mwisho wa siku polisi wanatengeneza form namba 115, wanaijaza hii form. Hii form inakuwa inaelezea tukio lote mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe uliyepata ajali, wewe ambaye umeumia, wewe ambaye umefiwa na ndugu, unatakiwa pia hii form uweze kuipata. Fomu hii inapatikana wapi? Inapatikana polisi. Ukienda polisi ukawaeleza kwamba nahitaji police form namba 115, wataweza kupatia hii fomu. Kwa hiyo kwenye polisi unapata fomu tatu. Kwanza unapata PF3 ambayo ni maelezo ya kuumia, polisi watakupatia hii form. Namba mbili unapata police form namba 90 ambayo ni maelezo ya ajali. Namba tatu unapata police form namba 115 ambayo ni ripoti ya mwisho kuhusiana na tukio zima la ajali. Hizi fomu zote utazipata polisi na vitakuwa ni viambatanisho ambavyo vitakusaidia katika kwenda kudai fidia. Ikiwa ndugu yako amefariki katika ajali, hakikisha pia unapata cheti cha kifo. Cheti cha kifo kinapatikana wapi? Sehemu ambako amefia, wilaya ambayo amefia. Kama amefia pale pale kwenye ajali na alipelekwa hospitalini, basi ile wilaya ambako alifia pale ndipo unapokwenda kudai cheti cha kifo. Ukienda makao makuu ya wilaya ukaulizia ofisi za RITA ambazo ni ofisi za vizazi na vifo, wataweza kukupatia hii fomu na watakueleza utaratibu gani unaweza ukautumia ili kuweza kupata hiyo fomu. Lakini swali la msingi ni kwamba kama ndugu yako amefariki kwenye ajali, una haki ya kuhakikisha kwamba unapata cheti cha kifo ili uweze kwenda kudai fidia kwa niaba yake. Kitu kingine ambacho tunatakiwa uwe nacho ni fomu ya usimamizi wa mirathi. Ikiwa ndugu amefariki, ikiwa ni ndugu amefariki, moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa nayo ni fomu ya usimamizi wa mirathi. Natakiwa mkae kama familia, mteue mtu mmoja ambaye atasimama kama msimamizi wa mirathi. Huyu mtu atakwenda mahakamani na kuthibitishwa na mahakama kwamba huyu ndiye atakuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu huyu ambaye amefia kwenye ajali. Akishapatikana huyo, basi atapewa fomu kule mahakamani. Hiyo fomu atakayopewa itakuwa ni moja ya kiambatanisho ambacho atakitumia kwenda kudai fidia ya ndugu yenu ambaye amefariki. Kwa hiyo kwa kesi ya kifo kuna vitu viwili vinaongezeka juu ya hivyo ambavyo tumevitaja. Kwanza, cheti cha kifo lazima kipatikane kwa mtu ambaye amefariki, lakini la pili, lazima uhakikishe kwamba unapata fomu ya usimamizi wa mirathi kutoka mahakamani ili uweze kudai fidia ya ndugu yenu ambaye amefariki. Kwa mtu ambaye hajafariki, ameumia tu kawaida, hamna haja ya cheti cha kifo, lakini kadhalika hamna haja ya fomu ya usimamizi wa mirathi. Hizi fomu ya usimamizi wa mirathi pamoja na cheti cha kifo ni kwa kesi ya ndugu ambaye amefariki. Kitu kingine ni nakala ya hukumu ya mahakama, kwa sababu ajali inapotokea kama hivi, dereva ambaye amesababisha ajali ni lazima afikishwe mahakamani kwa traffic case. Mtakuwa mnasikia sana, ni maarufu sana hii traffic case. Sasa anapokuwa amefikishwa mahakamani kwa traffic case, lazima atakuwa amehukumiwa. Sasa akihukumiwa kwenye traffic case, kuna nakala ya hukumu ambayo inatolewa. Hii nakala ya hukumu unaweza kuipata polisi, lakini pia unaweza kuipata mahakamani, mahakama ambayo imehusika na ajali hiyo. Taarifa hizo unaweza kuzipata wapi, kwamba amepelekwa mahakama gani ili uweze kupata nakala ya hukumu? Ukifuatilia kwenye kituo cha polisi ambapo ajali ile iliripotiwa, wataweza kukuelekeza ni mahakama gani ambapo yule mtuhumiwa ama dereva alifikishwa katika kituo cha polisi. Na pale ukifika mahakamani unaweza kuomba nakala ya hukumu, unapewa bila shaka yoyote. Nakala ya hukumu ni haki yako, unapewa, ambacho utaweza kukipata kama kiambatanisho kingine cha kuweza kuambatanisha. Kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni mchanganuo wa gharama na hasara ulizopata. Wewe mwenyewe unajua umeathirika kiasi gani, umepata hasara kiasi gani katika ile ajali. Ile ajali imekuathiri kiasi gani kibiashara, kiutegemezi. Mtu amefariki, alikuwa na wategemezi wengi tu wanamtegemea, familia, baba, watoto wanasoma, ada vitapatikanaje, hasara zote ambazo umezipata kutokana na hiyo ajali. Basi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa na mchanganuo wa hasara ambayo umepata. Nakumbuka hasara ndio kile kitu ambacho unadai sasa, ndio kile kitu ambacho unadai. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba una mchanganuo wa kile ambacho unadai. Kingine namba 11 tunasema nyaraka nyingine yote ambayo unaweza kuombwa, nyaraka nyingine yote ambayo unaweza kuombwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka uwe na vitu vifuatavyo ili uweze kudai fidia ajali kama imetokea. Kitu cha kwanza haraka tumesema kwanza, hakikisha una tiketi yako ya kusafiria. Kitu cha pili, cheti cha matibabu pale ambapo umeenda kutibiwa hospitali. Kitu cha pili hicho. Kitu cha tatu, risiti za gharama za hospitali uwe nazo. Kitu cha nne, police form namba 3 mnaita PF3 ambayo ni maelezo ya kuumia. Kitu cha tano ni police form namba 90 ni maelezo ya ajali, inapatikana polisi, na hii PF3 nayo inapatikana polisi. Kitu cha sita ni police form namba 115 ni ripoti ya mwisho kuhusiana na tukio zima la ajali. Kitu cha saba ni cheti cha kifo. Ikiwa ndugu amefariki, utatafuta cheti cha kifo. Kinapatikana wapi? Kwenye wilaya ambako amefiwa. Ukienda wilayani ambako amefiwa, kuuliza ofisi za RITA vizazi na vifo, utaweza kupata cheti cha kifo. Kitu cha nane tukasema ni fomu ya usimamizi wa mirathi. Inapatikana wapi? Inapatikana mahakamani.
Utatakiwa ndugu amekuteua kuwa msimamizi wa mirathi kufuatilia maslahi ya marehemu ambaye amefariki, basi utaweza kwenda mahakamani na kuweza kupatiwa hiyo fomu. Kuna utaratibu wake, utaweza kueleza. Kitu kingine tukasema ni nakala ya hukumu, kwa sababu yule dereva ni lazima awe amefikishwa mahakamani na kuweza kuhukumiwa ili wewe uweze kupata hiyo nakala ya hukumu. Kitu cha 10 tukasema ni mchanganuo wa gharama. Mchanganuo wa gharama. Gharama ndio kile kitu ambacho sasa unadai mwenyewe. Kitu kingine tukasema nyaraka nyingine yoyote ile. Haya. Baada ya hivyo viambatanisho, ni kitu gani kingine ambacho nataka uwe nacho? Kwa sababu hivyo ni viambatanisho. Sasa vinaambatanishwa kwenye nini? Na kwa nini vinaitwa viambatanisho? Ni kwa sababu ya hii segment ya pili ambayo tunasema kuwa hivyo viambatanisho utatakiwa uandike barua sasa. Barua unamwandikia nani? Unaiandikia kampuni ya bima. Kwani nani anatakiwa kukulipa? Anayetakiwa kukulipa ni kampuni ya bima. Unaijuaje kampuni ya bima? Kwenye ile tukio la ajali, kituo cha polisi ambapo ile ajali imeripotiwa, unakwenda kuuliza, kwa sababu polisi wanakuwa wamechukua taarifa zote, kuuliza ile gari, ile basi ambayo imepata ajali, kampuni yake ya bima ni ipi? Kampuni yake ya bima ni ipi? Polisi watakueleza, kwa sababu wao ndio wanakuwa wamekusanya taarifa kwenye zile fomu zote ambazo nimekuonyesha. Fomu namba 90 na fomu namba 115, taarifa zote zinakuwepo za bima ya hilo gari. Kwa hiyo baadaye utaandika barua, utachukua vile viambatanisho alafu utaandika barua, utaiandikia hiyo kampuni ya bima. Utakuwa unaieleza nini? Utaandika jina la mwathirika na namba zako za simu, utaeleza namna ambavyo umeathirika, utaeleza tarehe na mwaka wa ajali, gari ambayo imesababisha ajali, namba za gari ambazo zimesababisha ajali, namna gani umeathirika, na eleza unataka ulipwe nini. Barua fupi tu, unataka ulipwe nini, ajali imetokea wapi na nini ambacho kimetokea na umeathirika vipi, umekatika mkono, umevunjika, umeumia, umepoteza mizigo. Iandikie kampuni ya bima kwa namna vile ambavyo umeathirika. Kwa hiyo ni hivi, unapata vile viambatanisho ambavyo tumevisema. Ukishakuwa vile viambatanisho sasa unaandika barua. Barua unamwandikia nani? Unaiandikia kampuni ya bima. Kampuni ya bima unaijuaje? Unakwenda kwenye kituo cha polisi ambapo ile ajali iliripotiwa au ambapo ile ajali ilishughulikiwa. Kituo cha polisi ambapo ile ajali ilishughulikiwa. Watakwenda watakueleza bima, watakueleza namba za gari ambazo utaziweka kwenye ile barua yako, na utaandika hiyo barua kuelekeza kwenye kampuni ya bima ambayo taarifa zake utakuwa umezipata pale polisi, ukiambiwa kwamba unataka wakulipe kwa sababu umepata madhara kadha wa kadha wa kadha, au kwa sababu ndugu yako amefariki, kwa hiyo unataka muweze kulipwa. Haya, ukishaandika hiyo barua inatakiwa ndani ya siku 45 kama nyaraka zote zimekamilika, ile kampuni ya bima iweze kukulipa. Ndani ya siku 45 kama nyaraka zote zimekamilika na zipo, ile kampuni ambayo imekuwa insured au imekata ile bima inatakiwa iwe imekulipa. Sasa kitu kingine cha nne ni kwamba umekusanya vile vitu vyote, umeenda kwenye kampuni ya bima na ile kampuni ya bima wanakufanyia urasimu, bureaucracy, wanakuzungusha, hawataki kulipa. Ni hatua gani unaweza ukazichukua? Na hii imekuwa ikitokea sana kwamba mtu amekamilisha kila kitu lakini kampuni ya bima haitaki kumlipa kwa sababu ambazo wanazijua wao. Ni hatua gani uweze kuchukua? Hatua ambayo unaweza ukaichukua tumeieleza hapa kwamba kuna mtu anaitwa msuluhishi wa migogoro ya bima, TIO au TIRA wakati mwingine. Kuna mamlaka ya usimamizi wa bima. Mamlaka ya usimamizi wa bima inaitwa TIRA. Inaitwa TIRA. Unaweza ukapeleka malalamiko yako hapo ukawaeleza kwamba unaweza ukauliza popote ambapo upo mkoani, ofisi za TIRA ziko wapi? Na namna nzuri ya kuweza kujua, ukienda mikoani, ofisi za mikoani, makao makuu ya mkoa, ukauliza ofisi za TIRA, wataweza kuonyesha, wanaweza kupa maelekezo ni wapi unaweza ukapata huduma za TIRA. TIRA ni mamlaka ya usimamizi wa makampuni ya bima au shughuli za bima hapa nchini. Sasa pale unaweza ukawaelezea, kuna sehemu ya malalamiko, kuna dawati la malalamiko pale TIRA. Utaenda kwenye dawati la malalamiko, utaeleza kwamba nimekamilisha kila kitu, lakini kampuni fulani ya bima haitaki kunilipa fidia yangu kama ambavyo inastahili. Watakusaidia na watakupa maelekezo na ni kitu gani cha kufanya. Na wakati mwingine inatokea kwamba wamekulipa lakini hujaridhika na yale malipo, kwa sababu unajua wanafanya biashara watu wa bima, kwa hiyo wana negotiation, wanakubargain, wanabargain sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakati mwingine hamjaelewana namna ya kulipa, au wamekulipa kile kiwango ambacho unahisi ni kidogo sana kutokana na maumivu ambayo umeyapata. Umekatika mguu, umekatika mkono, umefiwa na ndugu, alafu wamekulipa fedha ndogo sana ambazo unasikia kwamba hazistahili yale maumivu ambayo umeyapata. Unaweza ukafanya nini? Kama hujaridhika ni vile vile tu unaweza ukaenda TIO ama TIRA wakati mwingine, ambaye ni msimamizi ama regulator wa makampuni ya bima, ili aweze kukusaidia katika hilo. Lakini kitu kingine pia unaweza ukapeleka kesi mahakamani kudai fidia. Unaweza ukapeleka kesi mahakamani kudai fidia ikiwa hamjafikia mwafaka wa namna gani unaweza ukalipwa, ama hujaridhika na kile ambacho wanakupatia, basi unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kupeleka malalamiko yako mahakamani moja kwa moja ukienda kudai fidia. Na kimsingi hapo utakwenda kumdai mmiliki moja kwa moja. Sasa kuna wakati mwingine basi imesababisha ajali lakini halina bima. Halina bima kwa maana ya kwamba bima yake imeisha au halijakata bima kwa muda huo na ajali ndio imetokea. Na tumesema hapo juu kwamba anayetakiwa kukulipa ni kampuni ya bima. Ni kitu gani unaweza ukakifanya? Gari halina bima, unaenda bima, wanakuonyesha kabisa kwenye system, kwenye mfumo kwamba hii gari wakati inapata ajali bima yake ilikuwa imekwisha. Kwa sisi hatuitambui gari. Na wewe umepata maumivu makubwa. Umepata ulemavu, umeumia, ndugu yako amefariki, bima wanasema hii gari hatuitambui, na ni kweli kabisa hii gari ilikuwa haijakatiwa bima ama bima yake ilikuwa imekwisha. Ni hatua gani unaweza ukazichukua? Hatua ambayo unaweza ukaichukua ni kwenda kushtaki mahakamani moja kwa moja, na muda huo sasa utaishtaki kampuni ya basi yenyewe. Utakwenda kushtaki kampuni ya basi, utakwenda kushtaki kampuni ya basi yenyewe, na ambapo kwanza mshtakiwa wa kwanza atakuwa ni dereva wa hilo gari na mshtakiwa wa pili itakuwa ni kampuni ya hiyo basi. Jina la dereva unalijuaje? Kampuni ya unaijuaje? Ni kwenye kituo cha polisi kile kile ambacho ajali iliripotiwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwenye zile form namba 90 na namba 115 ambazo zinaelezea maelezo ya ajali, polisi huwa pia wanatakiwa kujua mmiliki wa gari nani. Kwa hiyo utamshtaki dereva akiwa mshtakiwa wa kwanza, la pili pia utamshtaki mmiliki wa gari. Kama ni mmiliki binafsi au ni kampuni, utawashtaki wote. Gari imekuwa haina bima. Gari haina bima maana yake linakuwa inaitwa personal liability, ama hatia binafsi. Hapo inaemia kwenye hatia binafsi. Haya, kuna watu wengine kwenye ajali kama hizo wanapotelewa mizigo, wanapotelewa mizigo, simu zinapotea, pesa inapotea, mizigo midogo midogo hii ya kusafiri na abiria nayo inapotea. Unafanyaje? Pia unashtaki kampuni ya basi, na kesi inakuwa nzuri zaidi katika mazingira haya ikiwa yule dereva ameshafikishwa mahakamani kwenye kesi ya jinai ya traffic case na ameshapatikana na hatia kwamba alifanya uzembe, ndio maana ajali ikatokea. Ukiwa na hukumu inasema hivyo kwamba ile gari, ile ajali isababishwa kwa uzembe, maanake hata mizigo yako ambayo imepotea, simu, nini nini nini, kampuni ya basi inatakiwa ilipe kwa sababu ulikuwa ni uzembe wao na haikuwa ajali ya kawaida. Haya, kingine tunasema kwamba kampuni ya basi inatakiwa kuripoti ajali ndani ya masaa 72 tokea hiyo ajali imetokea. Kuna kesi hapa ambayo huyu aliwahi kulipwa milioni 80 kwa sababu ya ajali. Hii ni kesi ya mahakama ya rufaa, ni Sanlam General Insurance Limited, Dennis Charles. Huyu Dennis Charles ali katika mkono kwenye ajali iliyotokea katika basi la Superfeo. Superfeo akaenda kushtaki mahakamani. Inasema hiyo ajali ilitokea tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2011 katika barabara ya Madabaga Tanzania Zambia Highway, ambapo gari hilo namba hilo lilipata ajali na huyu Dennis Charles akaweza kukatika mkono. Superfeo walishtakiwa, na huku chini tunaweza kuona kwamba mwisho wa siku mahakama iliamuru huyu mtu aweze kulipwa milioni 80. Nataka nikuonyesha hapa kwamba haya mambo yapo, sio ukasema wakili msomi wakati mwingine anatungaga stori zake. Hii ni hukumu ya mahakama ya rufaa, na unajua mahakama ya rufaa wanakaa majaji watatu, Wanakaa majaji watatu. Moja jambo ambalo lilijitokeza katika hii kesi ni kwamba huyu alipoteza tiketi pia, kama nilivyokuambia kwamba tiketi inaweza ikapotea. Wakataka kumkataa kwamba hana tiketi kwa hiyo ya kusafiri. Mahakama ikasema kama yeye alipoteza tiketi na hana tiketi hapa, basi nyinyi tuleteni kile kitabu cha waliosafiri tuone. Walishindwa kuleta kile kitabu, kwa hiyo mahakama ikasema hapana, kama nyinyi hamleti kitabu cha waliosafiri, basi tunakubaliana naye kwamba na yeye alikuwa katika wale waliopata ajali. Haya, unaweza ukaona hapa milioni 80 hii hapa. Iliamuliwa mahakama alipo shilingi milioni 80 kwa sababu aliumia mkono ama alikatika mkono kwenye kazi hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea nini leo? Tulikuwa tunasema kwamba mada nzuri sana, tulikuwa tunasema kwamba ajali za mabasi, utaratibu wa malipo kwa wanaopata majeraha, kuumia ama kufiwa na ndugu. Kwamba ukifiwa na ndugu kwenye ajali za mabasi, ndugu amefariki, umepoteza ndugu, umepata hasara yoyote, mikono imekatika, mguu umekatika, majeraha yoyote. Kuna wengine hawajakatika mkono wala mguu, lakini kuanzia hapo hawezi kufanya chochote. Unatakiwa udai fidia na unatakiwa kulipwa. Makampuni ya bima yapo kwa ajili ya kazi hiyo. Usiwanufaishe makampuni ya bima. Magari yanayotembea barabarani yanalipa bima kila mwaka fedha nyingi sana, na yale makampuni ya kusanya fedha. Zile fedha zipo zinakusubiri wewe ukazidai pale ambapo ajali inakuwa imetokea, lakini huwa hamdai. Kimalizana na ajali, mnamshukuru Mungu, mnasali, mnarudi nyumbani, mnakwenda kulala. Msifanye hivyo.
Mwe mnadai haki zenu, na tukasema kwamba vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kupata haki yako: uwe na tiketi, uwe na cheti cha matibabu, uwe na risiti za gharama za hospitali, police form namba 3, police form namba 90, police form namba 115, cheti cha kifo, fomu ya usimamizi wa mirathi kama mtu amefariki, ama cheti cha kifo kama mtu amefariki, nakala ya hukumu ili ya dereva aliyesababisha ajali, mchanganuo wa gharama, nyaraka nyingine zote ambazo zinaweza zikahitajika. Utaweza kupata malipo yako na utaweza kuwa umelipwa. Otherwise, kwa mada nyingine nzuri sana nakwambia kila siku nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram na TikTok, ufollow pale pale. Ukifollow manake vile vyote ambavyo tunaposti pale, zile mada ambazo zimekupita na zile ambazo unaziona kwenye masuala ya ardhi, kwenye masuala ya mirathi, kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya watoto, kwenye masuala ya makampuni, utakuweza kuwa unazipata moja kwa moja, na nyingine zipo nyingi, utaweza kusibisha ubongo wako. Nenda pale follow, andika Advocate Bashir Yakub kwenye ukurasa wangu wa Instagram ama TikTok, utaweza kupata mambo mazuri sana ya kisheria na uweze kujua sheria. Na tunakwambia kila siku, kuto kujua sheria sio kinga. Kwa hiyo una wajibu wa lazima kuhakikisha kwamba unajifunza sheria ili uweze kujua haya mambo. Majina yangu mazuri, wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Bashir Yakub. Tukutane tena katika kipindi kingine kizuri kuliko cha leo. Asante.